Hello my dear ladies and gentlemen, karibuni katika video ya siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni channel ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Hakikisha una subscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili usipitwe na taarifa kila mara tutakapoweka video mpya. Well, katika video ya siku ya leo tutaangalia mazoezi yenye uwezo mkubwa sana wa kuunguza mafuta mengi ndani ya muda mfupi. Katika hii channel tumeweka mazoezi mengi, lakini sijawahi kukuambia ni mazoezi gani yenye uwezo wa kuunguza mafuta mengi kwa muda mfupi, na sijawahi kuwaonesha kwamba haya mazoezi ambayo mnayafanya kwa kina kwamba ni mazoezi ya aina gani. Diet ni njia maarufu ambayo huwa inatumika kwa kiasi kikubwa katika kupunguza uzito na mafuta ambayo yamekithiri mwilini. Kwa sababu diet inakufanya unatumia calories kidogo zaidi ya zile ambazo mwili wako unahitaji. Yaani unakula kidogo zaidi ya mwili ambao unafanya nini? Unahitaji. Njia nyingine ni njia ya mazoezi. Mazoezi yanatumika katika kupunguza uzito katika namna mbalimbali. Nasema namna mbalimbali kwa sababu kuna mazoezi ya aina nyingi, na mengine huenda hukujua kama yalikuwa ni mazoezi na yana umuhimu wake. Kwa hiyo sasa katika video ya siku ya leo, kwa kutumia information kutoka healthline.com, tutaangalia research ambayo imefanywa katika chuo kikuu cha Harvard, ambapo walichukua mtu mwenye uzito wa kilogramu 70 na wakamfanyisha mazoezi. Tafiti lazima upitie mazoezi mbalimbali ili ujue kipi ni kipi. Wakafanyishwa mazoezi ya aina tofauti tofauti na kwa wakati mmoja, yani muda mmoja. Mazoezi yote yalifanyika ndani ya dakika 30. Na ndani ya haya mazoezi ya dakika 30, kila mazoezi yalionyesha huyu mtu alipunguza calories kiasi gani. Kwa hiyo tutatumia utafiti ambao umetumika ili tujue mazoezi gani ambayo yanaunguza mazoezi nini, yanaunguza calories nyingi zaidi, ili utakavyochagua basi ujue unafanya nini. Ni vizuri sana kutambua kile ambacho unakifanya na ukifanye kwa usahihi. Sio tu kwa sababu nimekupa mazoezi ya dakika 30 na ni kwa sababu tu nimesema fanya haya mazoezi unafanya. No, unatakiwa ufahamu kwa kina. Na kama unahitaji zaidi mazoezi ya kupunguza mwili, mazoezi ya kuondoa tumbo, mazoezi ya aina yoyote ile, hakikisha una like video hii. Video ikiwa na like nyingi ndivyo nitakavyojua kwamba mnahitaji zaidi video za aina hiyo na nitatengeneza kwa ajili yenu guys, okay? Well, zoezi la kwanza ambalo lilifanyiwa utafiti ni zoezi la kutembea. Kwa mtu mwenye uzito wa kilogramu 70, ya nitakuwa naangalia kwenye simu yangu. Kwa hiyo ukiona naangalia hapa ni kwa sababu ni data. Kwa hiyo sasa nikawa nimezikariri data zote, nataka niwape taarifa sahihi kama ambavyo zilivyotolewa, okay? Kwa hiyo kwa mtu mwenye kilogramu 70 ambaye alitembea kwa muda wa dakika 30 alifanikiwa kuunguza calories 167 na spidi yake ilikuwa ni ya kilomita 6.4 ndani ya lisaa. Ni spidi mwendo wa kawaida tu. Kwa hiyo kama unaanza mazoezi, usijilazimishe sana kufanya mazoezi magumu ambayo unaona kabisa huyawezi. Anza kwa zoezi la kutembea. Ni zoezi kuunguza calories 167, sio calories kidogo. Hakikisha unaangalia video kuanzia mwanzo hadi mwisho ili uweze kujua, manake kila zoezi nimefanyia utafiti, ili uweze kujua ni mazoezi gani ambayo unaweza ukafanya nini, ukayachagua katika mazoezi ambayo nitaelezea siku ya leo kulingana na level uliopo. Zoezi kuangalia tu mazoezi mawili ya kwanza au zoezi moja ambalo nitalielezea haitoshi, video hii itakuwa haijakusaidia kitu. Okay? Ukiwa na swali niulize sehemu ya comment. Okay, turudi kwenye kutembea. Kutembea kwa wiki walau mara 3 hadi mara 4, ongeza kadiri siku zinavyozidi kuendelea. Ukitembea kwa muda mrefu ina maana ndivyo utakavyounguza calories nyingi zaidi. Na ukiongeza calories nyingi zaidi it means utaweza kuunguza mafuta mengi ndani ya muda mfupi. Okay, hilo ni zoezi la kutembea. Zoezi la pili ni zoezi la kukimbia au mchaka mchaka, jogging au running, okay? Zoezi la kukimbia mara nyingi wengi ambao tunaanza mazoezi huwa tunaanza nalo. Ni zoezi ambalo lina uwezo wa kuunguza calories nyingi, na kulingana na tafiti ambazo zimefanyika kwa mtu huyo huyo mwenye uzito wa kilogramu 70 ambaye alikimbia ndani ya dakika 30 alifanikiwa kuunguza calories 298 katika spidi ya kilomita 8 kwa lisaa. Calories 298 ni zaidi ya mtu ambaye alifanya nini? Alitembea. Yule katembea kwa dakika 30 na huyu kakimbia kwa dakika 30. Lakini huyu ambaye alikimbia kwa dakika 30 ameunguza calories nyingi zaidi. Okay?
Na kwa mtu ambaye anakimbia, hii ni kwa spidi ya kilomita 8 kwa lisaa. Kwa mtu ambaye atakimbia kwa spidi ya kilomita 9.7 ndani ya lisaa, yeye atafanikiwa kuunguza calories nyingi zaidi ambazo ni 372 zaidi ya yule ambaye alikimbia kwa spidi ndogo. Kwa hiyo sasa jiangalie, upo katika nafasi ipi? Unaweza kukimbia? Kimbia. Unaweza kutembea? Tembea. Lakini kadri tunavyozidi kuendelea utaona ni zoezi gani unatakiwa ulifanye zaidi. Endelea kuangalia video hii ya siku ya leo. Okay. Na kwa wale wenye matatizo ya magoti, kwa sababu nazungumzia mazoezi ambayo wanatumia sana miguu. Hata kama unataka kupunguza tumbo, haya mazoezi ni ya muhimu sana. Kama una matatizo ya magoti, jitahidi usikimbie sehemu za lami au sakafuni. Jitahidi ukimbie zaidi sehemu zenye majani, ili upunguze stress zaidi kwenye magoti na uweze kukimbia kwa muda mrefu. Okay? Na zoezi hili la kutembea na zoezi la kukimbia nimesha kuonyesha tayari, mpaka hapo utakuwa umeona tofauti na iko wazi, inaonekana kwa haraka tofauti kwamba utapunguza mafuta mengi zaidi pale utakapokimbia. Lakini mazoezi haya hayatakusaidia tu katika kupunguza mafuta. Haya mazoezi yatakusaidia katika kuimarisha afya ya moyo wako. Okay? Yataimarisha pumzi. Yatakusaidia kuondoa mafuta mabaya ambayo yanazunguka ogani muhimu kama moyo, figo, ini. Yanasaidia kuondoa yale mafuta. Kwa hiyo sio kwa ajili tu ya kuonekana vizuri au hivyo, ni nzuri sana kwa afya ya mwili wako. Okay. Zoezi lingine ni kuendesha baiskeli. Yes, kuendesha baiskeli. Kama una uwezo wa kuendesha baiskeli kutoka nyumbani kwako hadi kazini, usione tabu, endesha baiskeli nenda kazini. Atakaye kushangaa wewe unajua unafanya nini ndani ya mwili wako. Unaweza ukapaki gari lako ukaenda kazini kwa baiskeli au ukaenda sokoni kwa baiskeli, inategemea na mazingira yako of course. Lakini baiskeli, kuna baiskeli za ndani, kuna zile ambazo ni stationary, yani hazitembei, haziendi sehemu yoyote. Kama unaweza ukawa nayo hiyo nyumbani ukafanya hilo zoezi ndani kwako pia ni very fine, ni nzuri sana. Sasa tuangalie mtu huyu ambaye alikuwa anafanyiwa utafiti. Mwenye kilogramu 70, zoezi la baiskeli ameunguza calories kiasi gani? Je, ni zaidi ya lile la kutembea na kukimbia au vipi? Ndani ya dakika 30 kwa mtu aliyekuwa anaendesha baiskeli kwa mwendo wa kawaida alifanikiwa kuunguza calories 260 ndani ya dakika 30. Kwa hiyo unaweza kaona ni zaidi ya mtu anayetembea, lakini si zaidi ya mtu aliyekuwa anakimbia. Hiyo ni kwa mwendo wa kawaida. Akiongeza speed, ukiendesha baiskeli kwa mwendo wa haraka zaidi ambayo ni kilomita 19.22 ndani ya lisaa, alifanikiwa kuunguza calories 298. Kwa calories zimeongezeka katika spidi ya ngapi? 19 kilomita ndani ya lisaa, ambayo unaona ni sawa na mtu ambaye yupo kwenye mchaka mchaka. Utachagua zoezi lipi? Hiyo ni juu yako, kipi ni rafiki kwako. Okay? Sawa, zoezi lingine ni zoezi la weight training. Weight training ni kunyanyua uzito, kutumia vifaa sana sana gym. Kama una vifaa nyumbani kwako pia sio mbaya, lakini ni mazoezi ya kutumia uzito. Nakumbuka niliweka video ya mazoezi ya mwili wa juu nikawaambia, je, ni lazima au sio lazima kufanya mazoezi gym? Katika hiyo video nilijibu. Sasa tuangalie mazoezi haya katika kupunguza uzito yana mchango kiasi gani? Je, ni zaidi ya kukimbia, kutembea na kuendesha baiskeli au la? Well, kwa mtu huyo huyo ambaye tunaendelea kumfanyia utafiti, mwenye uzito wa kilogramu 70 ndani ya lisali moja alifanya haya mazoezi ya kunyanyua uzito gym. Alifanikiwa kuunguza calories 112. Yes, 112. Tunaweza tukaona kwamba 112 ni kidogo zaidi ya aliyetembea, aliyekimbia, aliyeendesha baiskeli, right? Lakini kuna kingine zaidi ya hapo. Mtu huyu baada ya kufanya yale mazoezi alifanikiwa kujenga misuli. Sawa, ukiwa unafanya mazoezi ya kunyanyua uzito gym and all those, unajenga misuli. Hii misuli itakusaidia hata utakavyokuwa umelala, baada ya mazoezi unaendelea kuunguza calories. Yes. Hiyo ndio faida ya kunyanyua uzito. Alivyoenda kupumzika usiku, kulingana na tafiti ambazo zimefanyika, alifanikiwa kuunguza calories 125 zaidi Kwa hiyo uzuri wa haya mazoezi utaunguza ma calories wakati unafanya mazoezi, lakini hata ukiwa umelala utaendelea kuburn calories. Kwa 125 kujumlisha 112 unaweza ukajumlisha, unaweza kuona ni zaidi ya mtu ambaye anafanya nini? Anatembea. Kwa hiyo hivyo. Lakini pia faida ya weight training sio katika tu kupunguza calories, ina kushape, unaongeza mwili. Kama ni mwanamke unataka kuongeza mwili wa chini, kwa mazoezi haya ya weight training gym yanakurahisishia, unapata kwa urahisi. Au mwanaume unataka kujenga misuli, unaipata kwa urahisi. Kwa unatengeneza muonekano huku unaendelea kupunguza mafuta. Yaani ni sana kupunguza tumbo kwa wakati mmoja, unaongeza makalio ukifanya mazoezi haya gym. Kwa hiyo hii issue ya kupunguza uzito tu peke yake kwa weight training, unaweza kuona calories zinazopungua ni kidogo, lakini faida yake ni kwamba unatengeneza shape. Lakini pia katika hii kuna tafiti zingine nyingi ambazo ziliendelea kufanyika, lakini hapa sasa tuangalie tu huyu mtu wa kilogramu 70 ambaye tunamfanyia comparison na aina zingine za mazoezi. Okay. Well, zoezi lingine ni interval training. Yes. Kama unavyoniona na smile. Na smile kwa sababu gani? Interval training ndo mazoezi ambayo huwa nawekea hapa kwenye channel. Na mazoezi mengi huwa nawekea high interval intensity training. Unakuta zile dakika 10, dakika 20, dakika 30, nakupa zoezi, muda mfupi unapumzika, au muda mwingine nakupa almost sekunde 0 katika kupumzika. Hiyo ni interval training. Ni mazoezi ambayo ndo mengi tumeweka kwenye hii channel. Kwa hiyo usije ukasema umeshafanya aina zote za mazoezi. Kwenye hii channel nimefanya almost aina moja tu ya mazoezi. Yes, na kwa nini huwa tunafanya mazoezi hayo? Nitakwambia katika video hii ya siku ya leo. Okay? Twende kwanza kwenye tafiti ambazo zimefanyika kwa huyu mtu wa kilogramu 70.